Vipi, umekumbuka kuweka zile nguo?
Kila kitu nimeweka mume wangu, hadi na viatu vya kubadilisha.
Poa, baadaye.
Ah, mume wangu subiri.
Nini tena? Mbona wewe uishiwi vitu?
Hamna mume wangu, kwanza samahani. Mume wangu nimewekana hiki kitu moyoni siku nyingi sana. Sasa nasema leo nikuulize tu mume wangu. Hivi mume wangu, nimeshaanza kusikia fununu huko mtaani kwamba una mtoto. Hivi ni kweli mume wangu au ni maneno tu ya wambea?
Eh, ni kweli ninaye. Tena wa kiume.
Sasa mbona hujaniambia siku zote hizo mume wangu, tunakaa ndani hujaniambia hicho kitu?
Ulishawahi kuniuliza kwamba na mtoto?
Hapana.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikujibu swali kabla ya kuniuliza, nikupe jibu kabla ya kuniuliza swali?
Lakini wajibu wako ungeniambia mke wangu nina mtoto nikajua naingia usiingii.
Aha, anyway, nina mtoto, unabaki au ubaki?
Basi mimi nitabaki, lakini huyo mtoto abaki kwa mama yake.
Kesho asubuhi, na nimeshatuma hadi nauli. Kesho asubuhi mtoto anaingia hapa. Na anayetakiwa kumlea ni wewe, na unatakiwa umlee kama mama yake mzazi. Mimi nilishindana na mama yake, sikushindana na mtoto. Unanielewa vizuri? Uko tayari kukaa naye?
Ah, mimi siko tayari.
Haya, kwa kuwa hauko tayari, mimi niko tayari kukaa na mwanangu. Siko tayari kukaa na wewe. Naenda kazini, nikirudi nisikukute.
Ah, basi nitakaa naye.